Uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel? Leo pamefanyika uzinduzi wa shule mpya ya msingi, shule ya Lucas Muhina, ambapo uzinduzi huo umefanyika kwenye kijiji cha Losirwa, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wamepata wasaa wa kuhudhuria shughuli hiyo, akiwemo naibu waziri TAMISEMI pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Monduli Joshua Nassari, lakini pia na viongozi mbalimbali wa halmashauri, ambapo kwenye uzinduzi huo basi viongozi hawa wamepata wasaa kuzungumza mawili matatu na wanakijiji wa kijiji cha Losirwa, lakini pia viongozi hawa wamempongeza mfadhili ambaye amefadhili shule hiyo Lucas Muhina mpaka kwa jitihada alizozionyesha kufikia hapo shule ilipofikia. Jina langu ni Lydia Lazaro, afisa habari.
Wilaya hii ya Monduli ambayo ndio inabeba maeneo yote ya Umasai. Ore taa kipuo abol enkisuma tenkaraki kuna kera, Irmaasai tembele ele tung'ani kitok le serkali. Nikijo enkisuma tolosho lormaasai tumunana. Etaa toi enaang' Enkai. Matiaku kulikae eng'olang'a tumunana. Enisirisiri mpala enkisiri naamunya. Mitadoiki ntae Enkai olaiboni teshumata. Eima taa nkera enakop enkisuma ormaasai. Etaa taa nkuna ang' Enkai. Nishoo ntae Enkai esipata. Etumunyana taa eima ina kuna pala. Entito olayieni. Kinchoo taa ntae loninyi. Nikitamayianakita. Embung'a enkalamu emunya. Entoki ilayiok amunya. Mheshimiwa, nimefanya jambo hilo kwa sababu jamii kama jamii imechelewa kidogo kuhusiana na swala hili la elimu. Sasa tumeona kwamba hakuna sasa mbadala mwingine wa elimu. Kuna mbadala wa elimu, na ndio maana leo tumebariki katika jamii yetu ya kifugaji ambayo inaongozwa na wilaya ya Monduli. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imebarikiwa, iendelee kuwashika mikono wafadhili kama hao. Hii ni kiwanda ya kuzalisha mawaziri kama wewe, madokta wenye ma PhD na wafugaji ambayo wanajua kufuga kitaalamu. Kwa hiyo bila kuchukua muda, mimi nishukuru sana, niwatangazie kwamba wamebarikiwa. Tutafika salama, tutawakuta watoto wakiwa wamecheka, tutakuta bosi wako wakiwa wamefariki.
Ninayo ombi langu kubwa sana ni shule hii kupata usajili ili hata Januari ikiwezekana shule iwe imepata usajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ni ya mfano wilaya hii, au nilipotembea mimi katika nchi nzima sijawahi patwa na kukuta majengo kama haya za shule za kiserikali. Kiongozi wa kitaifa, mkuu wa wilaya, tukushukuru sana, tukupongeze. Naomba mwenyekiti wangu wa halmashauri uendelee na huo ushirikiano wetu ambao sasa unatupa sisi kama madiwani pamoja na vijiji vyako ndani ya wilaya Monduli. Karibu sana mwenyekiti wa halmashauri, karibu.
Hebu punga mkono kwa naibu waziri namna hii. Na ni mindori anga na ilala sakutuni. Naibu waziri oye! Mama Samia oye! Mpigeni naibu waziri makofi, amekuja na mvua. Na wale malaigwana dola grama yani yo achana lenga au Rwandan. Hongereni sana.
Na sikuwa mbunge mjinga, nilikuwa machachari sawa sawa. Watu wa huku wanajua. Lakini hapa mbele ya Mungu, mimi wakati ule nilipokuwa mbunge, yaani kama ndio hii miradi ingekuja namna ile kwenye jimbo langu nikiwa mbunge, Mungu na hapa asingening'oa mtu hata angekuja na nini. Kwa sababu si mambo yanafanyika yanaonekana, au uongo jamani? Exactly. Kwa hiyo sisi bwana, salamu zetu tunakutuma, mimi namalizia hivyo nikukaribishe. Salamu zetu tunakutuma kwa Mama Samia na kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, mwambie kwamba Monduli
Tunashukuru kwa mageuzi makubwa na kiasi kikubwa cha miradi na fedha ambayo tumepata, na sisi tulioko huku ambao tumeaminiwa na Yesu kusaidia kazi tunazisimamia kisawasawa. Labda nikupe tu, wiki iliyopita mimi kuna mahali nimevunja huenda nikavunja na kamati ya manunuzi. Baada ya kuona wengine wanataka kupitisha pitisha na kutibia hela kwenye mradi hapo, nikawaambia mimi sijaja hapa kuja kucheka cheka. Nikavunja kamati nikatupa kule. Leo tunapoendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri, singekuwa nikutana na mvua tungepita ungeona. Kwa kwenye habari ya fedha za serikali, hakika nakwambia wiki mbili zimepita, mkuu wa mkoa akafanya ziara huko. Katembelea miradi, ameondoka hapa akasema Monduli inabadilika, miradi inakwenda vizuri, mambo yanakwenda sasa, miradi yote mipya. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hiyo, na kwenye huo mradi wa SEQUIP ambako halmashauri zote 7 za mkoa wa Arusha zimepata shule hizo, wilaya ya Monduli kwa maelezo ya afisa elimu mkoa Wilaya ya Monduli tunaongoza sasa hivi kuliko halmashauri yoyote ndani ya mkoa wa Arusha kwenye mradi ule wa shule ya sekondari pale Seti. Kwa hiyo tuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tutajituma, tutafanya kazi yetu kisawasawa. Nyie tulieni pesa, jamii ya kifugaji huku imeamka, ndio maana unaambiwa wameleta maji hapa, wamechimba msingi, wameleta mawe, na huko kwingine wamefanya hivyo hivyo. Tuleteeni pesa. Wamasai na jamii ya kifugaji tuko tayari kusukuma mbele gurudumu la maendeleo, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafaidika na serikali hii, wanafaidika na fursa za kielimu zinazotolewa na serikali hii, na sisi tulioko huku tuko tayari kusimamia. Au sivyo jamani? Enda sura ya Jigwana. Enda sura ya Jigwana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri.
Ni kazi ya Malaigwana ni pale walitia baraka na mguu huu wa kwangu hapa umeleta na hii mvua. Naamini mvua ilikuwa haijawahi kunyesha mpaka nimetoka nayo Dodoma kuileta hapa. Lakini pili, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na nasema kwa dhati kabisa, mwenyekiti wa halmashauri, mimi nilikuwa mkoa wa Rukwa, lakini nilimwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba hata kama ni kwa dakika chache, mimi nitafika kwa heshima yako, heshima ya wanamonduli na halmashauri hii, lakini vile vile kwa sababu heshima kubwa ya wafadhili waliotoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii.
Nipende sana kushukuru mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, wakati shule inaendelea, tumeenda kumwomba tupate Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI au kiongozi wa kitaifa atakayekuja kuzindua shule yetu, ili angalau ajira za elimu ikitokea, hasa za walimu, tuweze kupata ajira kuhusiana na shule yetu.
Haya, naomba nisome jina la uzinduzi shule ya msingi Lucas Muhina limezinduliwa na Mheshimiwa Deogratias Fidel Ndejemi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, tarehe 13 mwezi wa 10 2023. Kazi iendelee.